Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia kwa maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwamba tunaanza kutekeleza ile blueprint ambayo ni mfumo wa kurahisisha ufanyaji biashara Tanzania. Moja ya vikwazo vingi sana ambavyo vilikuwa vinatatiza wawekezaji ni hilo la work permit, kwamba katika sheria zetu kwa mfano tumetoa kampuni ikija angalau iwe hata na watu 10 ambao yeye anakuja nao kama wataalamu wake. Lakini nyinyi mnajua kama baadhi ambao wanafanya biashara kwamba mtu anakuja na mtu wake, na sisi tulikuwa na vigezo kwamba wewe ana elimu fulani, lakini mtu anafungua kampuni anaweza kaleta ndugu yake au mtoto wake aje iwe jicho la kuangalia biashara zake. Kwa hiyo ilikuwa kidogo shida kwamba anawezekana hajasoma kwa viwango vile ambavyo tunataka sisi, lakini yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo vitu kama hivi tumeshavifanyia kazi, na ndio nimesema pale kwamba hii swala la work permit nadhani utakuwa umesikia hata yule mtu wa China amekubali sasa kuona sasa tumeshaanza kulifanyia kazi na tumeondoa hivyo vikwazo kwamba mtu umekuja na uwekezaji wako wa mabilioni, lazima uweke mtu ambaye unamwamini aangalie biashara yako, uwekezaji wako. Kwa hilo limeshafanyiwa kazi na wenyewe sasa umesikia wamekubali, wa appreciate baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunaruhusu vile vibali sasa ukiritimba ni baada siku chache sana mtu anapata kibali cha kufanya kazi na halafu taratibu zingine zinafuata. Kwa hiyo hilo limeshachukuliwa hatua na wenyewe wamekubali na wanafurahia, na ndio maana wawekezaji wengi wameamua kuja kuwekeza sasa hivi baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweka maelekezo maalum ikiwa ni utekelezaji wa taratibu na sheria zetu ambazo tumejiwekea. Kuhusu hii makubaliano kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wengine hasa China, nadhani ndio nilichosema kwamba Mr. Paul Coe ambaye ni rais wetu wa TCCIA anafanya kazi kubwa sana kuwaunganisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali waweze kufanya biashara. Ni mkataba au ni makubaliano ambayo ndio wanasema Memorandum of Understanding MOU, ambao mle sasa utaona kwamba soko la China linataka nini, bidhaa gani, kwa ubora gani na kwa kiwango gani. Kwa hiyo mle Mtanzania ana nafasi sasa ya kujua ukitaka kufanya biashara za kimataifa. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa kila mwezi au baada ya miezi 6 ulete tani 20 labda za soya. Sasa lazima ujiandae mkiingia makubaliano mle, ili usiweze kushindwa kwamba natakiwa kupeleka tani 20 kila baada ya miezi 3 kwa mwaka mzima, kwa sababu imekuwa kuna tendency watu wanalalamika hatuna masoko, lakini ukipewa soko baada ya miezi 2 huna cha kupeleka. Kwa lazima Watanzania leo tujifunze. Kweli tuna vitu vingi lakini hatujajiandaa. Masharti ya masoko makubwa, unaweza kupewa mkataba labda wa mwaka mzima, kila mwezi upeleke tani 2-3. Lakini wenzetu wanasema pumzi inakata katikati ya mchezo. Umepeleka tani 2-3, baada hapo hoi. Kwa hayo ni mambo ambayo tunataka kuzingatia kwamba kwanza kiwango, lakini ubora wa bidhaa au mazao unayotaka kupeleka katika soko hilo. Hayo ndio makubaliano ambayo anasema tutaenda kuingia na wenzetu mataifa mbalimbali ikiwemo China, kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wakule, ili tutumie fursa hizo kuweza kuuza bidhaa zetu.